One episode, kipindi Fundisho Letu again. Jambo tena, habari gani mahali kwenye mnapatikana? Na wapenda na waheshimu, Mungu awabariki. Basi hiki ni kipindi Fundisho Letu na tunawatakia amani na ya Yesu na iwe nanyi. Kama kawaida, inaomba tu kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kitembea, kwa pumzi, kila kitu ni kushukuru Mungu. Basi leo naongelea nini? Hehehe, leo naongelea familia. Mtu ambaye ameshindikana kwenye familia, mtu ambaye kabisa kwenye familia unakorogana na kila mtu, manake kila mtu amfamie hakusikie. Kwa nini? Ndani ya familia Mungu ameumba mafamie na wewe uko ndani ya familia, lakini kwa familia, ndani ya familia unaona mtu anashindikana na kila mtu amfamie. Huyu anapigana naye, huyu anapigana naye, fasi yote, kila fasi kwenye anafika anagombana na kila mtu amfamie. Basi leo nakuja kuongelea hiyo jambo. Kama unajua mtu mwenye kuna comportement mubaya, niko bizarre kwenye familia, ni vizuri unamtumia hii video, maybe grace ya hii video anaweza kubadilika na anakuwa mzima. Basi sisi kama ni kama wapasta, sisi ni kuongea, mwenyewe amesikia anatubu, mwenyewe asikie ni jambo lake. Sisi hatuna jambo la kuhukumu ama ya kusema mabaya, ya kumtakia mabaya. Basi sie ni ile ambayo Mungu ametutuma tunaongelea, na kama utabadilika so ni asante, na kama ubadilike basi usiseme haukusikia. Acha tuanze ndani ya familia. Ndugu zangu, ndani ya familia mnaishi namna gani? Ama wewe wako binafsi ambao unaniangalia unaishi namna gani? Ndani ya familia nikiuliza, hauyakuwa kikwazo kwa watu wote ndani ya familia? Hauyaacha familia haiendelee kwa ajili yako? Mumezaliwa ndani ya familia, mko watoto nyinyi nyote, wazazi wamewakomalisha na wanawalea, lakini wewe haupendi kukuwa na uhusiano mzuri na wandugu zako. Leo uko na korogana na huyu, kesho unakorogana na ndugu yako mwingine, kesho unakorogana na ndugu yako mwingine. Sasa kwa nini haupendi badilika, ndugu yangu? Basi nakuja hapa nikukwambia, ndani ya maisha watu wakati wanaishi pamoja ni kama hakuwezi kosa shida ambayo inatokea, hakuwezi kosa shida ambayo kanapasha jitukuza. Lakini kama Wakristo ni kushukuliana, ni kuchukuliana. Kama nimekukosea, essaye kunikomprendre na tuombane msamaha na maisha yaendelee kama kila siku. Basi wakati wewe ndani ya familia, wewe unakuwa compliqué, haupendi jadiliana na wandugu zako. Wewe unapenda neno yako njoo ipite, wewe unapenda vyenye unasema njoo ipite. Kama wanakupinga kidogo, donc inakuwa catégorie, donc kila kitu naharibika. Sasa wewe umezaliwa wewe peke, kwa nini wewe unapenda mawazo yako waifatisha, lakini wewe haupendi mawazo wengine uifatishe? Ndugu zangu, uko ndani ya familia, na familia ni upendo, na familia ni kukua ini. Wakati familia iko ini, maisha inakuwa bien na maisha na familia inakuwa développée. Lakini familia wakati haiko ini, unaona familia ndio iko na potea na iko na jidétruire pole pole. C'est pourquoi wanasema ndani ya hadisi, wakati ngombe ziko na kula fasi moja, hakukosake zile zenye mapembe na inagusana. Njo vile na watu ndani ya familia, njo vile watu wanaishi. Wakati mnaishi ndani ya familia, hiyo kitu haiwezi kosa, ndugu zangu. Hiyo kitu haiwezi kosa. Huyu leo anaweza kukosea, kesho anaweza kukosea, mnaweza kuwa mko naongea, huyu anakosea, anakosea, lakini ndani ya familia ni kusameheana na kuishi kwa umoja na upendo na union, na familia itakuwa développée. Mafamilia za mingi zimepoteza jina, zimepoteza réputation inakuwa fake because hauko ini. Ndani ya familia yako, acha nikuulize, ndani ya familia yako wako mahali gani? Ndani ya familia yako haiko ule ambaye wewe unapenda kila kitu ukue epoza? Ndani ya familia yako haiko wewe ambaye unaacha hawaendelee? Basi jitie mahali yako, familia iweze kuendelea. Basi hii ilikuwa kipindi Fundisho Letu, na tunaongelea namna gani unapasha jicomporter ndani ya familia yako. Ndani ya familia ni saa wakati société.
Wakati uko ndani ya familia hakutakosa tu quelque chose ma incompréhension, lakini ni kuvumiliana. Basi hii ilikuwa kipindi Fundisho Letu, na kutakia amani na salama wewe ambao unanifuata. Basi tuonane wiki ijayo. Bye bye.